Yes, bwana, leo tarehe 26 ya mwezi wa 4 Mike ya Mswahili imekutana na Badman Baddest, unaweza kumuita hivyo. Bwana, mambo ni aje?
Bwana poa sana, niambie.
Nyama
Unyama ni mwingi kuliko maelezo.
usiniambie.
Na kupasha.
Hongera kwanza, nimeona kwenye Panguso ilikuwa DSTV, sasa hivi mmeleta kwenye Swahili Flix. Ilikuwa Azam eh? Ilikuwa Azam. So sasa hivi tunaiona kwenye Swahili Flix. So ni kitu gani ambacho mmeamua, ile mmeona nini hasa mpaka mmeamua kuleta kwenye hii app ya Swahili?
Kiukweli mimi nadhani maombi ya watazamaji yamekuwa ni mengi sana na watu wametamani kumuona tena Tuntu. Unajua katika tamthilia ambayo nimecheza character ya tofauti kabisa ni Panguso. Kwa hata mimi katika Instagram yangu nikiposti tu Tuntu bwana, tunaipataje tena Panguso hivi na hivi. Kwa mimi nikawa namsumbua producer, naambia bwana huwezi kupata app nyingine au sehemu nyingine yote ambayo unaweza kuipeleka hii platform na watu wakaweza kwa platform ya kuonesha. Akasema sawa, subiri niangalie, akaangalia, kweli imekuwa ni kama wakati mzuri Swahili Flix wakajitokeza wakaihitaji, kwa sababu Watanzania uhitaji wao umekuwa mkubwa mpaka kusukumia. Je, Swahili Flix ni app kubwa sana ya kuonesha kazi zetu za Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu nzuri kwa wao pia Watanzania, kwa hiyo nadhani kiu yao inakwenda kuisha sasa. Yeah.
Kwa mtu asifahamu kwenye Panguso Tuntu ameact kipande gani? Ni mtu mstaarabu au ni mtata na vitu kama hizo?
Tuntu kaact kama Kibenteni. Mimi nimeact kama mwanaume anayelelewa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni character ambayo nilikuwa naweza nitaiweza, lakini kwa sababu mimi ni msanii, mimi wenyewe nasemaga ni kiraka uwanjani. Na ni character ya Mario lakini uchawa. Yaani ndani yake inakuwa chawa afu muomo Mario. Sasa jiulize hiyo ukichanganya unapata nini? Kwa hiyo bomu lake lilikuwa sio dogo. Kwa hiyo kiukweli imenipa nafasi nzuri sana na nimenyosha uongo dhambi, watu wameipokea vizuri na kiukweli sikufichi kwa sababu hakuna msanii tena wa kiume kwa sasa hivi Tanzania ambaye ananisumbua. Hakuna. Mimi nakuhakikishia kwa asilimia kubwa sana. Wao wenyewe wanajua.
Unapata wapi wewe ujasiri kusema kwamba sasa hivi kwa Tanzania hakuna mtu msanii wa kiume ambaye anaweza kufuata nyayo zako?
Kwa sababu nikiangalia ma legend wote ambao wamepita, ma brother, umeelewa, ambao wamesha lakini bado kwenye tasnia, ukiangalia kwenye rika letu kila nikitazama sioni. Yaani kwa vijana wenye rika langu mimi sioni. Kwa sababu mimi na uwezo wa peke yangu, kwa sababu I'm a genius. Toka naanza kuzaliwa mpaka nafikia umri huu mimi nimekuwa tu ni mtu wa kushinda. Ndio maana najiamini kwamba mtu yote akikutana na mimi anakimbia, anajificha, anasema da, huyu jamaa ni mnyama mkali sana. Ndio maana najiita mnyama mkali, alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari kinyamwezi yani. Yeah, sure.
Unahisi wanafeli wapi vijana wenzako ambao wako kwenye hii tasnia lakini wewe unahisi kwamba hawafanyi vizuri? Tatizo liko wapi? Wanakosea wapi?
Wanaigiza sana, hawavai husika. Unajua kuna watu wako kwenye industry walikuwa kwa sababu tu fulani yupo, kuna wengine wameingia kwa sababu ili wapate pesa, lakini hawakuingia kwa passion. Hiyo ukifanya hii kitu kwa passion lazima utaifanya kwa ubora mkubwa sana. Ya, kwa hiyo kwa upande wao hawana uhalisia, wanaigiza sana. Mimi ukinipa character yote kwanza naingia kama ni Juma nitamvaa Juma, alafu nitakuwa mimi. Sijui umenielewa, yani ni Juma ameandikwa lakini nitakuwa Juma alafu nitabaki kuwa mimi. Lakini wao watataka kuwa Juma tena Juma utasikia na misuli atajitunisha. Lakini kumbe Juma ni huyu huyu ambaye anaongea hapa, sema tu tabia ndio itabadilika. Yeah, sure.
Okay, kwenye character yako ulizungumzia swala la umeact kama Mario lakini pia umeact kama chawa. Sasa hizi tabia ziko sana. Tuanze kuzungumzia na habari za uchawa. Unahisi kwamba uchawa unasaidia kwa namna moja ama nyingine ama ni kujishusha hadhi na thamani ya mtu?
Hapana, uchawa ni ajira cha kwanza. Mimi nawasifu machawa wote. Kwa sababu ukiwa Dar es Salaam hakuna kuchagua kazi. Uchawa katika kazi ambayo inalipa ni uchawa. Kazi ya kumsifia tu boss. Matajiri wengi ambao wako Kongo na wanaongoza kwa utajiri wana machawa ambao pia ni matajiri pia kwa sasa. Na wale machawa wamegeuka kuwa matajiri wa machawa ambao wanaibukia. Kwa hiyo mimi mtu akiwa chawa kwa upande wangu ninamheshimu sana, kwa sababu chawa ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumia ubunifu wa maneno, kuyatoa maneno yake kuyabadilisha kuwa hela. Bro, huyo ni zaidi ya genius. Mimi naweza nikaja hapa sasa hivi nikahakikisha sijala, lakini ukanunulia chakula nikaja. Yaani nikaanza kukusifia tu kwanza nywele unavyonyoa, umepaka mafuta ya gharama. Hebu jiangalie, umekula eleni. Watoto wadogo hawaelewi. Watoto wadogo hawaelewi kwa sababu gani? Kipindi hicho sanamu la Posta liko Kimara, watu wengi walikuwa hawajui.
Posta
Liko Kimara, umenielewa? Watu walikuwa hawajui. Yaani Ubungo poli, mimi naambia kipindi mji upo sasa Dar es Salaam. Sisi unajua sisi ni wazaliwa wa Dar es Salaam. Gorofa la kwanza lilikuwa linaanzia kabla hili gorofa la TANESCO lilikuwa pale Kibo Kimara unapokuja hivi. Ushanielewa? Likaja likajengwa lile TANESCO. Sanamu lilikuwa Kimara mwisho pale. Sanamu ile la Posta unaliona sasa hivi. Watu hey, Posta Posta yule akabebwa akahamishwa Posta kwa sababu kule ndio Ikulu ikawepo nini na vitu kama hivyo.
gani?
Ni miaka imepita sasa. Ni miaka kama 25 imepita nyuma huko, miaka 90.
Kama mingapi hivi?
Sanamu la Posta ilikuwa liko Kimara.
Hii mtu haraka sasa huyo mtu ambaye aliona sanamu la Posta Kimara, nani Kimara, lazima awe chawa international kwa sababu atajua jinsi gani ya kula, kwa sababu Dar es Salaam unalima wapi bro? Hamna kulima. Kwa nini mtu mwingine anakuwa Mario? Kwa sababu hakuna shughuli zimekuwa ni mimi sijasoma sasa. Sina elimu, nifanyaje? Afu ni mwanaume. Sielewi, lazima niwe chawa. Nikishakuwa chawa mwingine mimi lazima niwe Mario.
Kwa hizi habari za kina Baba Levo kujiita chawa, kina Dr. Kumbuka kujiita chawa gegedu, wewe unaona ni sawa kabisa?
Sawa, wamejiajiri kwa nafasi kubwa sana. Mimi nawaheshimu kwa sababu wanabadilisha maneno yao kuwa pesa.
Tegemee tu mtu naye kuwa chawa wa mtu hapa mjini kama kina Fred Vunjabei, ama kuwa chawa wa mtu tajiri yoyote ama kina Diamond Platnumz.
Mimi nitakuwa na machawa. Yaani mimi nitakuwa na machawa.
Utakuwa na
Kwa sababu mpaka sasa hivi na machawa wengi sana. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimesoma, nina elimu. Cha kwanza, unajua chawa ni mtu ambaye hana elimu. Lazima ulijue hilo. Chawa ni mtu ambaye hana elimu, hajasoma, hana mwelekeo wa maisha. Kwa hiyo kaamua tu kubadilisha maneno yake ya ubunifu kuja sanaa yake kubadilisha kuwa ni pesa.
wao machawa tunawaona kumbe hawana elimu.
Hawana elimu bro. Yaani chawa yote ambaye unamuona anajiita mimi chawa, huyo hana elimu. Alafu chawa huwezi kuwa chawa kama Baba Levo. Baba Levo chawa kwanza lazima uwe na utaratibu. Chawa lazima uwe na muonekano, uwe handsome boy, umeelewa? Uwe proper, yani uwe proper, yani ukivaa kitu kinakaa. Sasa unakuwa chawa kama Baba Levo, huna muonekano, unaamini tu maneno yako kwamba inaweza akafanya kwamba sio kweli.
Baba Levo ba muonekano hamna, yani hafai kuwa chawa.
Mimi kwa upande wangu siona muonekano wake, sio Mnyamwezi. Unajua ni mshamba. Anaamini kulopoka lopoka ni sehemu ambayo inaweza ikamsaidia. Lakini ukiwa chawa kumsifia tu mtu si mbaya, sio tu unalopoka kwa kila kitu, umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwenye upande wa machawa lazima uwe proper bro. Ukiwa proper, proper unaelewa na proper. Ukinyuka mtu huyu ana hela ni amini kwanza. Mimi mpaka ananisifia kwanza yeye mwenyewe yuko sawa.
Kodi zinakaa.
Kodi zinakaa yuko sawa, yani simuelewi maisha yake yako vipi. Akikutana naye anakupiga, akikupiga kirungu chake unajua huyu tajiri mwenzangu kumbe chawa.
Okay, tuzungumzie swala la vijana wengi wanapenda sana sasa hivi kulelewa mjini. Kwako unahisi kwamba wako sahihi kwa hiki kitu ambacho wanakifanya ama vijana wanapuyanga?
Vijana unajua ajira ni nini? Ajira ni ajira. Unajua kuna kujiajiri na ajira. Vijana sasa wameamua kujiajiri kwa kulelewa, umenielewa? Sasa kujiajiri kule watu wengi wamekataa kuajiriwa. Unajua ukishakubali kuajiriwa sana na unateseka. Kwa hiyo bosi anakuwa amekupangia mshahara nitamlipa 300,000, 300,000 hiyo atakula, atafanya nauli, atafanya kila kitu. Kwa hiyo vijana kuona kujiajiri kwenye swala zima la kulelewa ni swala ambalo mimi kwa upande wangu siliungi mkono kwa namna moja ama nyingine. Mimi ukiniambia wanapuyanga nitakwambia wanapuyanga kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu wanaamini kila siku maisha yao yatakuwa yale yale. Wanashindwa kutumia ile fursa baadaye kuja kujiajiri, yani kubaki na mtaji ambao endelevu utakaowafanya wao waanze kuwalea watu wengine waendelee na maisha, wamkumbuke Mungu na vitu kama hivyo. Kwa sababu sisi watu wa Mungu unajua ni watu ambao tunakumbuka. Hata mimi sasa hivi nikiwa nalelewa, nachukulia mfano, itafika muda fulani nitaachana na masuala ya kulelewa. Nitakuwa tayari nishapiga bugana langu, nimekaa pembeni naendelea na biashara zangu. Sasa mtu analelewa tu kila siku tu analelewa tu. Yaani huyo ni Mario Pro Max na hafai katika jamii.
Ushakuwa malio kwenye maisha yako?
Kwa upande wangu mimi, labda kulelewa na mwanamke, hapana, sijawahi.
Unatamani kulelewa?
Kama kuna hamna mtu ambaye hapendi tajiri brother. Yaani hamna mtu ambaye hapendi pesa. Mimi akitokea mwanamke ambaye yuko proper kweli namuona au nikiona sio kulelewa, ni kwamba nimpe ushauri, tunashauriana, ni kwamba kupitia hela yake tunashauriana, bwana wewe si uko UN au uko wapi? Mimi nikushauri kupitia hii hela. Kwa nini usifanye hivi na hivi na hivi? Mimi mwenzio nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akiwekeza sio kama analelea, anaweka mtaji kwangu ili aweze kuzalisha. Kwa sababu mimi pesa bro. Mimi ni pesa, hilo linajulikana. Yaani mimi ukiniona tu hii ni hela. Yaani kwa mtu ambaye anaelewa hela akiiona anajua hii ni hela. Yaani mimi tu nilivyo ni hela. Nikiwa sehemu ni hela, nikifanya kitu ni hela, nikibadilisha, yani kile ninachokibadilisha kwangu ni hela. Ni hela tu yani. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anaweza kaniona mimi akajua hii nikiweka hela yangu hapa haitapotea, kwa sababu wanawake wenyewe wanapenda Wanyamwezi. Watu ambao wamepoa, watu ambao wanajua kuchoose kitu, yani kanani na vimba naye. Demu hawezi kukutambulisha wewe from nowhere, yani hauko proper, yani boyfriend wangu atakwambia kakaangu huyu rafiki yangu, nampenda. Yani ukiwa proper demu mwenyewe ana feel proud, anajitambulisha kwa kila mtu, yeah, huyo mtu mnyama, samahani, kumradhi, sio poa mzee.
Mimi nafahamu kwamba wewe ni mtoto wa kiume. Kabla kumtongoza mtoto wa kike, ni vigezo gani huwa vitatu ambavyo huwa unaviangalia kwanza?
Cha kwanza mimi sijawahi kutongoza.
Ha?
Mimi sijawahi kutongoza sana.
Tongozwa sana mzee.
Mimi mara ya kwanza nakumbuka kuna binti mimi inaniuma mpaka leo alifariki Zanzibar. Wakati niko Zanzibar kuna binti alikuwa ananipenda sana. Sasa mimi niko ng'ambo ya pili, na yeye anataka kuvuka barabara. Wakati anavuka barabara gari ikampitia ikamgonga.
Iliniuma sana kile tukio, lakini alishindwa kufikisha hisia zake, hisia zake zikafikishwa na mtu mwingine. Lakini mimi mpaka umri wangu huu unafikia leo, wanawake wengi mimi nilio date nao wananitongoza.
Unaangalia nini sasa kwenye vigezo vyako vitatu nataka uvifahamu?
Mimi lazima uwe proper, lazima uwe proper yani, lazima uwe proper, umepanda, uko sawa, yani unajua eh? Mimi napenda nyama.
Nyama.
Nyama ndo kila kitu bro.
Wa vipotabu wanasema kwamba hawezi kupata nafasi.
Hawezi, sasa nitashika wapi? Nashika mfupa. Sio sawa, hairuhusiwi kwanza, afu dhambi. Unamkosea yule. Yule sio kama kapenda kwa vile matatizo. Ya mimi nataka nijikondesha, najitafutia matatizo kwa sababu napunguza damu, napunguza maji, napunguza kila kitu kwenye mwili. Sasa unategemea uishi vipi, uwe nani? Wewe mstimu au mti tena? Umeona?
Nataka kufahamu DM yako ya mwisho, mtu kuku DM, mtoto mzuri, alizungumza nini, alihitaji nini?
Mimi mara nyingi DM nazijibu kishabiki sana. DM yangu ya mwisho, mimi hichi kitu kinaniumiza sana. Kuna mtu anakuambia mimi niko tayari kufa hata kwa ajili yako. Uko tayari kufa?
Unahisi ni sawa wanavyosema hivi wadada zetu ama kama wanatuektia kwa namna moja ama nyingine?
Kwa muda mwingine wanapenda kweli. Yaani kuna mtu anaamini kwamba wewe sijui ni chakula, sijui anaona kwamba akiwa na wewe yani sijui. Yaani anaona maisha yangu mimi ndo huyu tena, nimtafute nani nikamaliza yani. Hakuna tena kama wewe. Ukiangalia da, nawaza nasema hii si sawa. Mimi kiukweli nawaomba dada zangu wote ambao mnani DM na kunitafuta kwenye Instagram yangu, tuzungumzie kazi, tuzungumzie vitu ambavyo vitaleta maendeleo. Na nawahusia dada zangu, acheni kudanga. Wanawake wengi wanadanga na wanabadilisha maisha yao ya kudanga kuwa ni sehemu ya biashara zao. Na wengine wanadiriki hata kusafiri kutoka nje ya nchi kwenda huko. Sikufichi, ukienda hata nje ya nchi, ukienda Malaysia, ukienda China, ukienda wapi, unachoenda kukifanya kule ni sawa na wale wanachokifanya hapa wanaokaa barabarani. Kwa hiyo kiukweli mimi nikiona mwanamke yuko kule, wengine wanadanganya waenda kusoma, maisha yao tunayajua. Kama unaamini kwamba unaweza kujikwamua kimaisha, fanya kazi. Hakuna anayefanikiwa. Wanawake wengi wanapenda kufanikiwa kwa pupa, kwa ghafla. Wanataka leo na milioni 10, haiwezekani. Lazima uanze na 100,000, uanze na shilingi 50,000, lazima uanze na shilingi 5,000. Mwisho wa siku utafanikiwa tu. Kwa hiyo huu ushauri wangu mzuri na huu mwezi mtukufu, dada zangu, acheni kudanga. Wanawake wengi wa mjini wanadanga na wanadanga dhahiri, unawaona kabisa. Wengine wanakupigia simu, Shifta, una tajiri? Ukimpata tajiri bwana, mimi niko radhi hata hivi na hivi. Alafu kwa hela yenyewe anayokuambia unaumia.
Kwa kawaida au ni mastaa?
Yaani wa aina zote.
Star.
Mastaa wote yani wanakucheki tu. Sasa unajua kama sisi tuna role na watu wakubwa, kufanya biashara wakubwa. Kwa mtu akiona tunamfanya biashara mkubwa, we naye mchoyo.
Okay, turudi kwenye kazi.
Yeah.
Tunaona sasa hivi soko la Bongo Movie linakwenda kupotea kabisa. Yaani linaona linakwenda kupotea, mmebezi sana kwenye tamthilia. Why? Kwa nini? Bongo Movie ina nini? Mbona mnatupotezea ile ladha ambayo mlituzoesha mwanzo?
Okay, mimi nadhani huu ni mradi ambao unakwenda kuibua vipaji vipya. Unajua wazee, mabrother wazee washazeeka sasa hivi. Umeelewa, washakuwa ni watu wazima, washakuwa ni mabro. Kwa hiyo lazima uibue na kipaji kipya utakiibua. Huwezi kukiibua kwenye movie. Utakiibua kwenye tamthilia ambayo ataonekana kila siku, watu watatengeneza upendo naye na baadaye yeye atakuja kusimama katika filamu na kuendelea na mambo yake. Lakini ukimwacha tu kwenye filamu moja kwa moja itamtesa, hatoweza kuendelea. Lakini akiwa ndani ya tamthilia moja kwa moja tayari tamthilia itambeba, itamfanya aweze kuwa na nguvu. Unajua movie ni mtu ambaye mtu mpaka umshawishi kuangalia filamu yako, ya huyu ana nguvu, director nani, msanii nani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Movie haijafa, ni vile tu inatengenezwa mfumo mpya. Lazima unajua lazima kitu kife ili kikue, kianze tena upya kikue. Kwa hiyo filamu ukiniambia imekufa, mimi naona ni sawa, kwa sababu jambo lolote hata India ukirudi miaka ya nyuma, soko lao la filamu lilikufa kabisa. Ilivyokuja kurudi mpaka sasa hivi lile kule. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia Bongo Movie itakapokwenda kuja, watu wote tutaheshimiana mjini hapa, na wafanyakazi watajitenga na ambao wafanyakazi watakaa pembeni.
Kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki wako?
Mimi nawatakia mfungo mwema, cha kwanza. Cha pili, tusiache kumcha Mwenyezi Mungu. Cha tatu, kwa wale wote ambao mmetelekeza watoto zenu, muwarudie, muwalee watoto zenu kwa juhudi kubwa sana. Cha nne, vitu vizuri vinakuja. Mimi ni msanii ambaye ninatumia sanaa yangu kuburudisha jamii. Na kitu ambacho ulikuwa ukijui, mimi nishakuwa mtangazaji kama wewe katika redio tofauti kipindi hicho cha nyuma, na ni kozi ambayo pia niliisomea na mimi ni hatari. Usihadisie kukutana na mimi. Kwa hiyo una laana nyingi sana, alafu ni host ambaye kwa sasa hivi Tanzania ndo host pendwa ambaye inapendwa na watu wote. Nikiwa on stage nafanya vitu vyangu, kila mtu yeah, Shifta Shifta, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanalia sana, natamani kuona wewe pale juu ya stage nini na vitu kama, lakini mimi ni mtu ambaye najiheshimu na familia nini.
Fulani hivi zenye nyama zao.
Kwa hiyo cha msingi kama hivyo nilivyoongea, dada zangu acheni kudanga, mimi nawapenda sana.
Na vijana ambao mnalelewa, acheni kulelewa. Shukrani sana.
Bwana, nilikuwa na Tuntu, behind of the camera yuko Maestro. Good day.